Naam, barabara kabisa msikilizaji, mahali popote ulipo. Jina langu ni Christopher Musa Kalunda almaarufu Kasha la Dhahabu, ukipenda pia waweza kuniita Mfuga Simba. Bila shaka unasikiza Chichi Radio, vipimo vikiwa 101.7 FM hapa. Unaweza kusema nasi. Kwa hivyo studioni, wageni wetu bila shaka wameweza kuwasili, na jengoni Alfred Lobawoi ameingia, gwiji mwenyewe, na amekuja na mwenzake hapa, nafikiri watajitambulisha baadaye.
Naam. Mhm.
Lakini kwa sasa Judy, tumeuliza swali ambalo ni mboga kabisa,
Ehe. Chemsha bongo.
chemsha bongo.
Ehe. Na watu wanazidi kujaribu.
Jamani, na watu wanajaribu jaribu pale. Tumesema hivi, ndizi zilizokaushwa, ndizi zilizokaushwa, ndizi hizi tuziiteje katika lugha ya Kiswahili?
Ehe. Naam. Mhm. Naam.
Ndizi ambazo zimekaushwa, ndizi zilizokaushwa.
Mhm. Naam.
Pale nyumbani najua mna ndizi, kuna wengine hawajakausha, nyingine ni mbivu, lakini kuna zile ambazo zimekaushwa zina jina lake.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
Umepata kwamba umesikia African akisema pale zinaitwa ndizi kavu, wengine wanasema pale matoke, wengine wanasema pale ndizi tamtam, matoke.
Kavu. Ehe. Ndizi tamtam. Wengine wanasema matoke.
Sawa sawa, majina hayo yote tunayakubali, ila tutakupa jina sahihi mwishoni mwa kipindi hiki.
Ehe. Naam. Mhm. Mhm.
Tutawapa jina sahihi la ndizi hizi.
Naam.
Wacha tuwakaribishe wageni wetu wajitambulishe, kisha watuambie wana yepi ambayo wangependa kutuandalia siku hii ya leo, nasi tutamakinika kweli kweli ili kupakua uhondo huu. Kwa hivyo msikilizaji wangu, kaa mkao wa kula. Alfred Obaoi, karibu sana ndugu yangu.
Asante, sijambo sana.
Hujambo? Aha.
Nashukuru Mungu ameweza kunijalia.
Naam. Safari imekuwa vipi?
Safari imekuwa ndefu na chenganishi lakini twashukuru.
Imekuwa ndefu eh? Lakini tunashukuru Mungu umewasili.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Mamangu huko nyumbani ananiambia kwamba mtu hapotei, hapotei njia, na mwenda kwao hapotei njia.
Naam. Hapotei. Kweli.
Ni kweli.
Hapotei njia. Hapo ni kweli kabisa.
Naam.
Naam, na mwenzako anaitwa nani? Labda atatumia tu mta naam. Ehe, mwenzako aitwa nani?
Kwa majina mimi nafahamika kama Alex Sangiriaki na mimi ni mwanahabari.
Naam. Mwanahabari.
Tumekuja na ndugu yangu hapa na nashukuru kufika Chichi Radio.
Mhm. Asante sana.
Asante.
Naam, mnamjua yule?
Mhm.
Unaweza kujitambulisha. Huyu ndio milionea tunaye hapa.
Naam, Judy Koech,
Naam.
Naam.
Kabisa umemsikia.
jina kubwa sana, pia na sauti nzuri sana
Ni jina kubwa, si jina dogo hili.
Asante,
Naam.
ambayo inataanisi
nashukuru.
Naam.
sana. Nyuma ya bomba si mchezo kweli kweli.
Eh, ehe.
Kweli.
Pia
Huyu kwanza ana kipindi chake kila kinaitwa Chichi Vibes kuanzia saa 8 hadi saa 12.
naam,
Naam.
Huwa anatetemesha kweli kweli, anaporomoshea vijana vibao vya ujana hadi wanafurahia.
naam,
Kwa hivyo tunashukuru sana.
ni kweli kabisa.
Kwa hivyo karibuni.
Asante.
Karibuni. Kwa hivyo leo mmetuandalia yapi?
Leo nimewaandalia wale wasikilizaji mada ambayo inazungumzia kuhusu matayarisho kwa watahiniwa mwaka huu wa 2023.
Naam. Aha. Aha.
Nitazungumzia kwa undani na pia nitaangalia pia makosa ya kawaida, nigusie gusie makosa mengi ambayo yanatumika na watu wanatumia vibaya sana Kiswahili.
Kwa undani, naam. Mhm. Naam. Naam, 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 naam. Ni kweli.
Kwa hivyo tutajaribu kunyoosha.
Kuna msikilizaji wetu hapa anaitwa African.
Naam,
Amesema tu hivyo. Amesema kwamba watu wanakiharibu Kiswahili. Unasikia kwamba mtu anasema regea. Naam, neno hilo regea badala ya neno rejea.
rejea badala ya rejea.
Kwa hivyo nikamwambia neno sahihi neno rejea,
Naam,
Rejea.
si regea.
Mhm.
Labda tutapiga msasa hapo kidogo.
tutapiga msasa hapo.
Naam, karibu sana Lobaoi, jukwani lako.
Asante sana, asante.
Naam.
Kwa hivyo kwa yule msikilizaji ambaye yuko pale nyumbani, mimi ni Alfred Lobawoi, mwandishi, mshairi, mwanahabari pia ambaye anatangaza taarifa ya habari. Na leo nimewaandalia mada kuhusiana na matayarisho kwa watahiniwa wa mwaka wa 2023. Na kabla ya kugusia mada yenyewe, kwanza tutajiuliza maswali mengi sana, hasa kabla ya kugusia mada hii. Na tujiulize, je, walimu wamewaandaje wanafunzi wao tangu muhula wa kwanza? Je, ameweka mikakati kabambe kwenye mitihani ya kitaifa? Na je, ni mbinu gani tofauti aliyofaulisha na wanafunzi wakakichangamkia? Je, huu ni muda wa kuwapiga wanafunzi msasa au ni muda wa kutapatapa na kuwapotosha wanafunzi?
Mhm, mhm.
Na kisha vipi kuhusu wazazi?
Naam.
Je, waliwaachia walimu wanafunzi au pia wana mchango upi hasa katika kukuza wanafunzi na kuhakikisha kwamba wanafunzi wamejiandaa vizuri sana kwenye mtihani ya kitaifa?
Mhm. Mhm.
Na pia je, tunazungumzia pia tutaangalia kuhusiana na mazingira ya nyumbani. Je, wanafunzi wanapata mazingira mazuri kwenye pindi wanapojiandaa kwenye mtihani huu na muda ambao pia wanapata kufanya kazi zao, hasa kazi ya shuleni.
Mhm.
Je, wazazi pale nyumbani wanawapa muda? Ndio maana ndio maswali ambayo tutajiuliza na nina majibu hapa moja kwa moja tuweze kukichangamkia ama kuchangamkia mada hii ili tuweze kuwanyosha wale wanafunzi ambao wanasubiri mtihani wao wa kitaifa. Kwanza kabisa nitazungumzia kuhusu maandalizi. Maandalizi ni kudurusu kazi zote, maanake mitihani utaini tu. Mtihani hautaini tu walipo wanafunzi, bali pia nyuma. Kwa hivyo mwanafunzi na yule mwalimu waweze kuangazia walipo na pia mahali ambapo walipita kitambo, kwa sababu mtihani utagusia pote.
Naam. Naam. Kweli. Mhm.
Kisha wanafunzi wanahimizwa kujasirika sana kabla wa mitihani, wala wasiwe kama yule Akili Nyingi ambaye alianguka kwa kutofuata maarifa.
Naam. Mm. Naam.
Akili Nyingi alipewa karatasi ya mitihani, na wakati alipewa karatasi ya mitihani
Naam.
Naam.
alianza kuchangamkia maswali bila hata kusoma maagizo.
Maagizo.
Alikuwa amejasirika sana na alidhani kwamba alipata,
Naam. Naam.
Naam.
na kuna baadhi ya hadithi ambazo zinazungumzia alidhani kapata na hadithi nyingine. Kwa hivyo alidhani kapata, kumbe kapatikana.
Kapatikana.
Kwa hivyo Akili Nyingi alianguka kwa kutofuata maagizo.
Mhm.
Alimaliza maswali yote.
Naam.
Mm.
Wanafunzi walimshangaa sana, huyu mwanafunzi kwani alikuwa amesomea kupi ndiposa akaweza kukichangamkia mada hii?
Naam. Mhm. Mm.
Kumbe baada ya mitihani, baada ya matokeo kutokea, Akili Nyingi alikuwa amefeli.
Mhm.
Sikudanganyi, alifeli,
Naam.
Alibunda.
alibunda bana, kwa kutofuata maagizo. Kwa hivyo lazima tufuate maagizo,
Naam. Naam.
Ukweli.
ndio tuna ujasiri, ule ujasiri wa kupambana na maswali, lakini tujiulize, tumefuata yale maagizo ambayo yanahitajika?
Mhm. Naam.
Naam.
Tumefuata maagizo moja kwa moja ili tuweze kuyajibu maswali?
Naam.
Ndiyo tuna majibu, lakini je, tujiulize, tumefuata maagizo? Kisha wanafunzi wasome sana masomo yote na mada zenye utata.
Mhm. Naam.
Najua fika kuwa kuna wanafunzi ambao wana mada ambazo zinaleta utata, zinawasumbua sana.
Naam. Naam.
Ukweli.
Kwa hivyo waweze kuwapata walimu wao moja kwa moja, hata kama si darasani, kwa sababu wanafunzi wengi huogopa sana kunyanyua mkono darasani na kuuliza mwalimu, mwalimu, sijaelewa mada fulani, sijaelewa hili, sijaelewa lile.
Mhm. Mhm.
Naam.
Kweli.
Basi waweze kupata mwalimu pembeni na waweze kuwauliza mada ambayo zenye utata,
Mhm. Naam.
Ukweli.
wataweza kueleweshwa hapo zaidi na wataweza kuwa na ule uelewa.
Naam. Ni kweli.
Kisha wanafunzi wapende kuuliza maswali, kwa kuwa aulizaye huishi kujua, asiyeuliza hana ajifunzalo, na zaidi aulizaye huwafaidi pia wengine.
Naam. Mhm. Ni kweli.
Kumbuka kuwa mwanafunzi mmoja akiuliza swali darasani, yule mmoja ambaye hakuwa anaelewa atakuwa na ule uelewa na ataelewa zaidi. Kwa hivyo wanafunzi wapende kuuliza maswali. Kuuliza si ujinga. Kwa hivyo yule mwanafunzi ambaye anahisi kwamba hapati chochote aulize swali.
Mhm. Bila shaka.
Naam, na akiuliza swali ataweza kujinoa kutokana na majibu kutoka kwa mwalimu.
Naam.
Naam.
Kisha wanafunzi waepuke udanganyifu katika mitihani.
Mm. Mhm.
Tusitarajie tu vya bwerere.
Naam.
Je, haisaidii? Kwa hivyo kila mmoja ahakikishe kwamba ameinama.
Mhm. Mm.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Sharti ainame.
Sharti ainame.
Kwa hivyo kila mmoja lazima ang'ang'ane upande wake.
Mm. Aonyeshe bidii za mchwa.
Ni kweli kabisa.
Mm.
Lazima kila mmoja aonyeshe bidii za mchwa anayejenga kichuguu kwa kutumia mate,
Naam.
Naam.
ili aweze kupata kile alichokuwa anakitaka.
Kweli kabisa.
Kisha wanafunzi wajiunge kwenye makundi wawili. Kumbuka kwamba Waswahili husema kwamba wawili si mmoja, na kichango ni kuchangizana.
Kweli. Changizana. Mhm.
Ni kwa faida ya mafiga kuwa tatu
Naam.
Naam.
ili kuweza kustahimili sufuria.
Naam.
Pasi na mafiga labda kuwa moja, mafiga haiwezi stahimili labda sufuria, haiwezi kabisa kabisa.
Naam.
Kwa hivyo lazima kuwe na ule ushirikiano.
Naam.
Na kumbuka kwamba huwezi ukaivisha labda pure ama niseme mahindi ukitumia ukuni mmoja, huwezi.
Mhm. Naam.
Huwezi.
Lazima uchangize, uchochee kuni ili mwisho wa siku uweze Kula chakula kilichoiva.
Naam. Mm. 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 Naam.
Naam.
Kinga na kinga ndipo moto uwakapo.
Ni kweli
Mhm.
Naam.
kabisa Kalunda. Nadhani umesema jambo ambalo linashadidia sana
Mm. Naam.
Mhm.
kuhusu umuhimu wa kuwa na ule ushirikiano.
Naam.
Nadhani mwisho niseme kabisa kichango ni kuchangizana.
Naam.
Mhm.
Makundi husaidia sana wanafunzi.
Naam.
Wakichangizana basi mambo yanakuwa mazuri sana,
Mazuri. Naam.
Mhm.
na pia mmoja anaweza kujifunza kutokana na mwingine, kwa sababu si wote ambao hujua,
Naam.
Ukweli.
lakini kuna yule ambaye hujua kitu tofauti na mwingine,
Na mwingine.
Mhm.
kwa sababu sote hatuwezi kuwa pamoja.
Naam.
Naam.
Lakini tuseme mimi hapa nikiwa na Alex mwenzangu
Mm. Mm.
Mhm.
ama Kalunda, kuna kile ambacho Kalunda labda anakifahamu.
Naam. Mhm.
Kwa
Ni kweli.
Anakifahamu.
hivyo akizungumza katika mazungumzo,
Mhm.
Mhm.
akizungumzia hilo, labda mimi nitakuwa na ule uelewa
Mhm. Naam.
Naam.
Ukiujua huu hujui.
na huu hujui bwana.
Hujui.
Naam.
Alisema Ken Walibora na alipenda sana kushadidia.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuwe na ule ushirikiano ndiposa mambo yaweze kuwa bambam.
Naam.
Nadhani nikiyazungumzia tu hayo
Mhm.
Naam.
majibu ndio nilikuwa nayo siku ya leo, na
Aha.
Naam.
nadhani niseme kwamba katiti katamu kingi kina kiembeza.
Ehe, kweli kabisa. Kingi cha kiembeza. Naam.
Nadhani kufikia hapo, yule mwanafunzi ambaye yuko pale nyumbani na mwalimu wameweza angalau kufaidika na haya niliyokuwa nayo.
Mhm.
Naam.
Naam.
Kufikia hapo sina budi.
Mhm.
Shukran, shukran sana Lobawoi. Alfred Lubawoi ni mshairi, ni mwanahabari na pia ni mwandishi.
Mhm. Naam. Mhm.
Tumekutana naye katika kitabu kile cha Malenga wa Kenya.
Naam.
Hapo amerusha mashairi yake pale, pia nami nimerusha mashairi yangu kwenye hicho kitabu cha Malenga wa Kenya.
Mhm. Naam.
Kimejumuisha malenga wa umilisi wengi sana hapa nchini Kenya.
Mhm.
Hata nafikiri kuna wale wa Tanzania kidogo pale, kuna pia wa Tanzania nafikiri wamejaribu kuchangamkia pale.
Ni kweli pia Watanzania pia wameweza kukichangamkia.
Kwa hivyo hapo ndipo tuliweza kukutana na Alfred Lubawoi kwa sababu ya kazi ya Kiswahili.
Mhm.
Kazi ya Kiswahili inaunganisha watu wengi sana.
Kweli.
Mhm.
Naam. Kwa hivyo Alfred, karibu sana. Tunashukuru sana kwa mada hiyo. Nafikiri wanafunzi mahali popote walipo wameelewa na watajiandaa ipasavyo. Kwa hivyo wacha tumsikilize pia, ama tupate kibao kimoja alafu turejee kwa sababu ya kumsikiliza mwenzangu.
Naam.
Naam.
Tuweze kupata kibao kutoka anajulikana kama Mwinshehe, anasema kwamba dawa ya mapenzi.